Aristote ni mmoja kati ya wafanyabiashara wa nywele ambao walikuwa na mafanikio makubwa sana. Brandi yake ilitokana na kuwa na ukaribu mkubwa sana na Diamond ambaye pengine alikuwa ni kama bosi wake, alikuwa ni kama chawa wake hapo mwanzo, lakini haikujulikana ni kitu gani kilitokea, na mpaka sasa hivi ukaribu wake na Diamond kama kidogo umekaa pembeni, kutokana kwa sasa hivi kina Baba Levo ame take over na vitu vingine. Duka lake naye lilikuwa ni la nywele, baadaye sijui kukatokea nini, haijulikani kilichotokea, ile duka likafungwa. Na habari zaidi zinasema kwamba Aristote amefilisika na kwa sasa hivi mpunga hana, ndio maana hata hatrendi mjini na vitu vingine. Lakini hivi juzi kati alitrend akiwa anasema kwamba amejenga nyumba, sijui ni wapi, Kunduchi nafikiri amejenga nyumba, lakini hiyo nyumba inasemekana kwamba sio yake, ni ya Irene Uwoya ambaye ni bosi wake, ambaye ni yeye ni chawa wa Irene Uwoya kama tunavyofahamu. So mastaa wamekuwa na on and off katika biashara na kutuonyesha vitu mbalimbali, alafu baadaye kumbe vinakuwa havipo. Na ikumbukwe kwamba Wema Sepetu alidaiwa kwamba ana nyumba ana nini, lakini kumbe hakuwa na nyumba. Ni vitu ambavyo vilikuwa ni vya kutengeneza ili mradi. So far wewe unaonaje juu ya masuala kama haya ambayo pengine yamekuwa yanatuchanganya kidogo? Mtu anasema ana hiki ana hiki, lakini Aristote duka kweli alikuwa nalo na aliuza nywele kweli, alikuwa na compete na kina Jonijo na kina Maimatha na kina watu wengine kibao, kina Bonita. Kwa hiyo alikuwa nalo duka la nywele, lakini haijulikani kitu gani ambacho kilitokea. Sasa naomba nikushirikishe kwa nini haya masuala yamekuwa yanachanganya watu namna hii na vitu vingine kama hivyo. Hii ni Sponsor Updates, bye bye.